Ulimwengu wa kidigitali. Vichwa tofauti lakini fikra moja ni janga. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Kwa mara nyingine tena ni matumaini yangu kuwa ewe msikilizaji usalama kabisa, na Mungu azidi kukuimarisha katika shughuli zako za maendeleo ili zikufae daima maishani mwako. Usichoke kuwa karibu na Mungu kumuomba baraka zake ili zizidi kukufaa tena na tena. Katika maisha yetu tumekuwa tukisikia habari za wanafalsafa mbalimbali waliopata kuishi hapa duniani kwa nyakati tofauti. Walijadili mengi sana kwa manufaa ya uhai wa akili zao na kwa manufaa ya watu wengine katika kuimarisha fikra zao. Wanafalsafa hao wamekuwa na mawazo tofauti tofauti katika mambo mbalimbali ili kuona njia au namna kadhaa ya kujadili mambo. Kwa mtindo huo basi, maendeleo ya vitu vingi na dhana nyingi yalikuwa zaidi kutokana na mchango wa fikra tofauti tofauti zenye kulenga jambo moja na kuwa imara. Ili kuchochea fikra zaidi, watu wengi hupenda kuona utofauti wa kifikra ili kupata maoni ya namna mbalimbali katika kuimarisha jambo fulani kulingana na fikra ambazo zimetolewa na watu mbalimbali. Kwa mfano, dhana ya umeme imejadiliwa na watu mbalimbali kwa fikra tofauti, lakini wote walilenga kitu kimoja. Dhana hii ya umeme imeinua maarifa mengi sana yaliyosaidia kukuza fani ya uhandisi wa umeme kwa manufaa ya watu wengi duniani. Nikola Tesla, Alessandro Volta, Michael Faraday na wengine pia walijadili dhana ya umeme kwa mitindo tofauti na kwa fikra tofauti na kusaidia kuzuka kwa maarifa mapya katika fani ya uhandisi wa umeme, vile vile katika fani ya uhandisi wa kielektronic. Hii huonyesha kuwa ikiwa wanajamii watakuwa na maoni tofauti juu ya jambo fulani, basi huweza kuimarishana kifikra na kuwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na jambo husika kwa mujibu wa uelewa wa kila mmoja. Hii husaidia kuleta maendeleo zaidi katika mambo mbalimbali katika maisha yetu. Katika ulimwengu huu wa kidigitali ni muhimu sana kuzingatia hilo ili kuchochea fikra chanya zenye kutuelekeza katika maendeleo zaidi. Kuwa na fikra za aina moja kwa watu tofauti ni janga kubwa sana, kwani sote tutabaki na maarifa ya namna moja na fikra ile ile, huku tukikwama katika nyuga zingine. Kuzuka kwa matumizi ya mitandao ya kijamii imekuwa ni kama desturi kwa baadhi ya watu kutopenda kupata changamoto ya kifikra kutoka upande mwingine, hasa pale inapoonekana kuwa changamoto hiyo ipo tofauti na fikra za mwingine. Ipo hali kwamba mtu akitoa maoni fulani basi aungwe mkono na wengine wengi. Sio jambo baya kuungwa mkono na watu wengi, lakini ni vibaya na ni janga kwa vichwa tofauti kuwa na fikra ya aina moja juu ya jambo fulani, kwani hakutokuwa na uchochezi wa fikra zaidi na kuweza kuimarisha dhana ya jambo hilo kwa ujumla. Janga la namna hii hujitokeza zaidi katika mambo ya siasa na michezo. Basi katika ulimwengu huu wa kidigitali, vichwa tofauti vinapaswa kuwa na fikra tofauti juu ya jambo fulani ili mjadala uweze kuchochea fikra zaidi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo katika maisha yetu kuwa na fikra tofauti juu ya jambo fulani siyo kitu kibaya wala sio kuchukiana, bali ni moja ya njia ya kuchochea fikra zaidi juu ya jambo hilo ili kupata uelewa mpana zaidi kwa kupata maono tofauti kutoka kwa watu tofauti. Katika hilo tutaweza kuimarishana katika fikra mbalimbali chanya na kwa hoja imara zaidi. Vichwa tofauti kuwa na fikra ya aina moja ni udhaifu wa kuchakata mambo katika ubongo. Chukua mfano wa magari. Kuna magari ya namna mbalimbali na majina mbalimbali pia. Tena magari hayo yana usukani katika sehemu tofauti kabisa. Yapo yenye usukani kushoto, lakini pia mengine kulia.
Na yote hutembea. Yote yana lengo moja kulingana na aina. Malori yana ukubwa tofauti na tani tofauti katika uwezo wake wa kubeba mizigo. Haya ni matokeo chanya ya vichwa tofauti kuwa na fikra tofauti. Utofauti wa fikra hizo chanya umeleta vitu chanya vinavyowafaa watu wengi duniani. Hivyo na sasa katika ulimwengu huu wa kidigitali, tunaweza kufuata mifano hiyo ili kujiletea maendeleo bora zaidi, badala ya kudhani kuwa kutofautiana kifikra ni kutopenda maoni ya wengine. Hili siyo kweli kabisa. Sasa ni wakati wa kujibidiisha katika maarifa mengi ili kujijengea ujuzi wa namna mbalimbali kwa manufaa ya nyanja mbalimbali maishani mwetu. Fikra za kitabibu sio sawa na fikra za kihandisi. Hata zile za kidini sio sawa na za kisayansi. Na katika hayo yote kutofautiana huko sio dhambi hata kidogo, bali ni kuimarishana zaidi katika maarifa. Hivyo tusiwekeze nguvu nyingi sana katika kudhani kuwa kukinzana ni kutopendana. La hasha, sio hivyo. Kukinzana katika fikra ni sehemu ya kuimarishana zaidi katika kufahamishana mambo mengi sana yanayoweza kuleta matokeo chanya. Hivyo katika hilo, kwenye ulimwengu huu wa kidigitali, vichwa tofauti kuwa na fikra moja ni janga. Tujitahidi sana kwa vichwa tofauti kuwa na fikra tofauti ili kuchochea fikra zaidi maishani. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Tukutane wakati mwingine. Asante.